Hey guys, I'm very very sorry to Rose. This user is called Rose. Ameandika huyu ni sister yake ambaye tulisema alienda kutupa takataka akakatanishwa akarushwa kwa gari. Saizi hiyo ni sister yake anaongea, anasema ameconfirm mwili kwa mochari. Sometimes unajua huwa hizi stories za Saudi Arabia tukisisikia sana huwa saa zingine ni za kushangaza mpaka unashangaa. I have many questions about this lady. Unaona mtu anasema aliona akichinjwa kama kuku. That is the information I got by the way. And then wanasema wamjui jina na bado wako na picha yake. So hiyo nini picha ilitembea ikatembea, watu wakanifikia vile walinitumia, nikasema let me do the clip, maybe anaweza pata watu wao. It's very unfortunate that alikufa ako mochari. Huyu ni sister yake ameweka hiyo comment hapo, na naweza kuwapa pole sana kwa hii familia kwa kumpoteza mwenzenyu. Huu mwezi wa Ramadhani tumeshuhudia vifo mingi sana, na huyu mama wamesema anatoka Malindi. Sister yake anasema anaitwa Kabibi Kisau Kahindi, anatoka Mastangaoni na mwili wake uko mochari. Let's pray for this family. Na wale watu ambao mnaenda kutupa taka, tafadhali be very careful, it's very risky. Na after nimeona nilikuwa nimepost hii kitu, niliona watu wanasema oh, mimi wakati naenda kutupa taka wale wa kusanya taka walinikimbiza. Watu wako na experience mingi mingi zenye wamejaribu kushare, and I'm going to do a show with some of you, at least you share with us ile experience ambayo umepata na ambayo ni negative wakati ulikuwa unatupa taka, nini ilikufanyikia, so that watu wetu wakuwe makini. People should be careful, at least tuepukane. Na saa zingine pia sasa hata uelewi nani alimuona, na sasa saa hizi familia yake imepata information kuwa kwa mochari. May her soul rest in peace. This is not an easy thing. Somebody mwenye hakuwa mgonjwa, alikuwa sawa, amefanya kazi yake, kwenda kutupa taka, anakutana na kifo chake. It's really sad. It's very sad. Na tunaombea wale wamama wetu wote ambao wanafanya kazi pale Gulf, Mungu awalinde, mtakazwe na damu ya Yesu Kristo. At least kila mtu arudi nyumbani kwao akiwa mzima, usirudi ukiwa ndani ya casket. It's really touching, na hii story ya Kabibi imenishangaza sana. So watu wa kutupa taka, tafadhali be very careful. Let's be our sisters keeper, let's be our brothers keeper. Na hayo ndiyo maisha tunaweza kuishi. Hakuna mtu mzuri kushinda mwingine.